Serikali ya Tanzania imeshindwa kukaa kimya, imemwibukia mfanyabiashara Reginald Mengi. Habari mwanafamilia, msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media. This is Limo Media, sehemu pekee ambayo inakuletea wewe habari zote pale tu zitokeapo. Sasa ili uwe haupitwi na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika chaneli yetu. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Ninayekuletea taarifa hii jina langu ni Patrick Temba. Karibu. Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imeshindwa kukaa kimya na kumwibukia ndugu mfanyabiashara Reginald Mengi ili kutimiza kile alichokuwa ameahidi. Habari kamili ni kwamba baada ya ahadi ya awali ya serikali kumpatia kibali mfanyabiashara Reginald Mengi cha kujenga maabara ya wagonjwa ambayo hayana tiba nchini, sasa kwa mara nyingine serikali imeshindwa kukaa kimya na kumwibukia Reginald Mengi kwenye kongamano lililoandaliwa na kampuni yake ya IPP, na kisha serikali imemwahidi tena mwenyekiti huyo mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi kuwa inampatia haraka vibali hivyo. Ahadi hiyo ilitolewa Februari 11 jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile. Alitoa ahadi hiyo kwenye kongamano la kwanza la kimataifa linalohusu uchunguzi mpya katika matibabu na uboreshaji wa afya hasa chembechembe za mwili. Kongamano hilo liliandaliwa na kampuni ya IPP Research Technology and Innovation na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo madaktari kutoka nchi ya Marekani, Australia, Thailand, Vietnam, Misri na India. Dr. Ndugulile ambaye alikuwa ni mgeni rasmi alimpongeza Dr. Mengi kwa hatua ya kuwekeza kwenye maabara ambayo inatarajiwa kuanza mara baada ya vibali hivyo kutolewa na serikali. Namshukuru Mungu Dr. Mengi kwa kuitisha mkutano huu wa wadau. Inaonekana sekta binafsi mko mstari wa mbele. Ninawapongeza kwenye hili la kutaka kuanzisha maabara ya utafiti ya magonjwa, alisema. Alisema dunia ya leo inaangalia namna ya kuzitumia chembechembe za mwili kwenye matibabu. Mwenzetu ameanza utafiti ili kuzitumia kwa matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza kama saratani na kupooza. Namshukuru Dr. Mengi kwa kuliona hili na umuhimu kwa kuanzisha maabara ya namna hii Tanzania, alisema. Dr. Ndugulile aliomba kile kitakachofanyika kizingatie maadili na miiko ya taaluma. Alimhakikishia Dr. Mengi kuwa serikali iko pamoja naye na itamsaidia aweze kupata vibali kwa haraka ili kazi hiyo ianze. Taasisi ya Taifa ya Utafiti Magonjwa ya Binadamu NIMR, najua mpo hapa, naomba msaidie hili. Kaeni msikilize, mpitie mapendekezo yao ili mambo yaende haraka. Ninakuahidi Dr. Mengi, vibali vitatoka haraka, alisema. Katika hatua nyingine, Dr. Ndugulile alimpongeza Dr. Mengi kwa uandishi wa kitabu chake I Can, I Must, I Will ambacho Disemba mwaka jana akiwa likizo hifadhi ya taifa ya Serengeti alikinunua na kukisoma. Alisema serikali imewekeza kwenye sekta ya afya na ndiyo maana bajeti kwenye sekta hiyo imekuwa ikiongezeka ili kuhakikisha changamoto zilizopo zinatatuliwa. Tumeanza na upandikizaji wa viungo mpaka sasa. Tumeshapandikiza figo kwa wagonjwa 21, tumepandikiza vifaa vya usikivu kwa zaidi ya watoto 20. Na mwaka huu tumepanga kuanza upandikizaji wa ini na ute wa mifupa. Alisema pamoja na mafanikio hayo, wastani wa umri wa mtu wa kuishi Tanzania ni miaka 64. Tunatarajia kila mtu hapa kama ana afya nzuri atafika miaka 64, lakini umri huo unavyokwenda unakuwa na changamoto ya magonjwa mengi na kuwa na magonjwa yasiyoambukiza ambayo kuyatibu ni gharama, alisema. Kwa upande wake Dr. Mengi alisema kuanzishwa kwa maabara hiyo ni zawadi kubwa kwa Watanzania. Mimi ni mfanyabiashara, lakini si ajabu nikatengeneza fedha, lakini sina nia ya kuwa tajiri. Zaidi ya lengo langu kuwasaidia Watanzania kwenye haya magonjwa, alisema. Dr. Mengi alisema wageni kutoka nje ya nchi waliofika kwenye kongamano hilo ni kwa sababu wameamini Dr. Mengi anaweza, Tanzania tunaweza. Pale unaposema huwezi, basi umekwisha.
Tunawaomba wapeleke ujumbe huu kwa Watanzania, hasa wale waliopoteza matumaini kwa sababu ya magonjwa, wawe na matumaini mapya. Alisema wapo Watanzania ambao ni madaktari bingwa na wanajiamini na wataongoza kwenye hilo ili magonjwa yaliyokosa majibu yapate. Pia alisema maabara hiyo itakapoanza kazi itatafiti na kutoa huduma ya magonjwa ya genetic ambayo ni seli nundu, saratani ya ngozi na kupooza. Tukiwa na maabara hii, tukishirikiana na wataalamu kutoka India, tutatoa huduma zinazofanana na India. Tutatoa kipaumbele kwa Watanzania na Waafrika kupunguza gharama zao wangetumia kusafiri. Pia alisema serikali nayo itanufaika na kuwajengea uwezo wataalamu wake kutumia mbinu zitakazotumika hapo. Naye mratibu mipango wa kampuni ya IPP Research Technology Innovation, Dr. Michael Magoti, alisema Dr. Mengi ameonyesha nia ya kusaidia Watanzania kwa kuanzisha maabara kwa ajili ya tafiti. Dr. Mengi atashirikiana na wanasayansi kutoka nchi zingine duniani kama India, Thailand kuanzisha kliniki ya watoto wenye mtindio wa ubongo kwa kutumia chembechembe za mwili, alisema. Daktari bingwa wa upasuaji wa mishipa ya fahamu na uti wa mgongo kutoka taasisi ya Neurogen Brain and Spine India, Alok Sharma, alisema hakuna upasuaji kwa mtu aliyepooza uti wa mgongo au mlemavu aliyepooza, na kwamba njia rahisi ya kuwaokoa ni kuwafanyia upasuaji kwa kuwapandikiza chembechembe za mwili. Na mtazamaji wa Limo, hiyo ndiyo hatua kubwa ambayo tunaona inaendelea kufanyika ndani ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo tunaweza sema ndugu Mengi pamoja na sapoti ya serikali yetu inayoongozwa chini ya Rais JPM wametia nguvu kwenye hili ili angalau na Watanzania nao waweze kupata huduma bora za magonjwa ambayo hayakuwa na tiba nchini mwetu. Ni pongezi na shukrani kwa ndugu Reginald Mengi, pia kwa serikali kwa hatua hii kubwa. Tunaamini atapatiwa kibali hicho cha maabara hiyo kuanza kazi mapema kama vile serikali ilivyoahidi. Naamini ni habari njema kwa jamii na Watanzania wote ambayo na mimi niliona ni sahihi kukuletea na wewe mwanafamilia wa Limo Media. Sasa ili uwe haupitwi na habari zetu pale tunapoziweka, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe. Pia una lipi la kusema juu ya hili na juu ya mpango wa ndugu Reginald Mengi na serikali? Niachie komenti yako hapo chini nami nitaisoma. Mletaji wa habari hii, jina langu ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.